Kama kifaranga angejua kuwa mama yake ni muongo, angehamia kwa kanga afunzwe kuruka na kupaa. Akaleweshwa mahaba, akasahau ahadi ya kufunzwa kupaa. Mama kuku alihakikisha mtoto kifaranga amejaa chakula mdomoni kiasi kwamba asiweze kuuliza juu ya ahadi ya kufunzwa kupaa kama ndege wengine. Ikawa kesho, kesho kutwa mtondo ikazaa ujana, kisha kifaranga akawa mkubwa, huku asiyekuwa na uwezo kuruka na kupaa kwa mbawa zake. Sio kama tunasukumana kuonyesha tunataka kujua mmefika wapi, ila tunatamani kujua ujenzi unaanza lini. Ilikuwa ni simulizi nzuri ya 50 kwa 50 yenye umilele. Kisha tukapiga makofi mazito tukisema potelea mbali, hata kama wamepigwa, ila uwanja ni jambo la muhimu sana, maana hata ikiwa 20 kwa 80 au 80 sio wote, wengi wanataka furaha tu na kumfunga mtani. Ukurasa wa mbele ukaandikwa kichwa cha habari, uwanja unaanza kesho. Je, kesho imekuwa ya kuku aliyeshindwa kumwandaa kijana wake na kumfunza kupaa mpaka sasa? Uko mzima uko jaalani kuparua umefunza na wote. Vibali vitakiwavyo ni vingi na sio kila mmoja anaweza kuvijua. Taarifa ya tumefikia wapi ni muhimu kuliko kutengeneza supplies isiyofika. Wakichoka kuvumilia wataoje, na wakikosa majibu wataamua, na kura zitawagawanya. Tutapata makundi mawili, siasa zitapata nguvu, muda utafika, uwanja tutauona. Kwa nini mfike huko? Kwenye ujenzi wa kikosi bora na ushindi wa makombe, msisahau ahadi nzito, maana tuna karibu ya kushinda ubingwa. Hautawasaulisha hadi utakuwa hapo kwenye ubingwa sawa, ila ni muongo, mbona ameshindwa kutujengea uwanja? Ni mawazo yangu finyu. Kwenye ulimwengu wa habari nyingi, ukweli unauzwa kwa gharama kubwa sana na unasambaa kwa spidi ya kobe, ila uongo upo sokoni tayari, mzalishaji uko makini. Mefikia wapi ndilo swali. Shauku imeshinda subira. Hatuna sababu ya kwenda pole, maana tumeshajikwaa sana. Hatuna kucha hata moja, miaka 4, michoro mitatu, mikutano mitano, mikataba usiseme, uwanja ulipo hatujui umefikia wapi au umekwama, ili kila mmoja ajue. Kama kifaranga angejua kuwa mama yake ni muongo, angehamia kwa kanga afunzwe kuruka na kupaa. Akaleweshwa mahaba, akasahau ahadi ya kufunzwa kupaa. Mama kuku alihakikisha mtoto kifaranga amejaa chakula mdomoni kiasi kwamba asiweze kuuliza juu ya ahadi ya kufunzwa kupaa kama ndege wengine. Ikawa kesho, kesho kutwa mtondo ikazaa ujana, kisha kifaranga akawa mkubwa, huku asiyekuwa na uwezo kuruka na kupaa kwa mbawa zake. Sio kama tunasukumana kuonyesha tunataka kujua mmefika wapi, ila tunatamani kujua ujenzi unaanza lini. Ilikuwa ni simulizi nzuri ya 50 kwa 50 yenye umilele. Kisha tukapiga makofi mazito tukisema potelea mbali, hata kama wamepigwa, ila uwanja ni jambo la muhimu sana, maana hata ikiwa 20 kwa 80 au 80 sio wote, wengi wanataka furaha tu na kumfunga mtani. Ukurasa wa mbele ukaandikwa kichwa cha habari, uwanja unaanza kesho. Je, kesho imekuwa ya kuku aliyeshindwa kumwandaa kijana wake na kumfunza kupaa mpaka sasa? Uko mzima uko jaalani kuparua umefunza na wote. Vibali vitakiwavyo ni vingi na sio kila mmoja anaweza kuvijua. Taarifa ya tumefikia wapi ni muhimu kuliko kutengeneza supplies isiyofika. Wakichoka kuvumilia wataoje, na wakikosa majibu wataamua, na kura zitawagawanya. Tutapata makundi mawili, siasa zitapata nguvu, muda utafika, uwanja tutauona. Kwa nini mfike huko? Kwenye ujenzi wa kikosi bora na ushindi wa makombe, msisahau ahadi nzito, maana tuna karibu ya kushinda ubingwa. Hautawasaulisha hadi utakuwa hapo kwenye ubingwa sawa, ila ni muongo, mbona ameshindwa kutujengea uwanja? Ni mawazo yangu finyu. Kwenye ulimwengu wa habari nyingi, ukweli unauzwa kwa gharama kubwa sana na unasambaa kwa spidi ya kobe, ila uongo upo sokoni tayari, mzalishaji uko makini. Mefikia wapi ndilo swali. Shauku imeshinda subira. Hatuna sababu ya kwenda pole, maana tumeshajikwaa sana. Hatuna kucha hata moja, miaka 4, michoro mitatu, mikutano mitano, mikataba usiseme, uwanja ulipo hatujui umefikia wapi au umekwama, ili kila mmoja ajue. Kama kifaranga angejua kuwa mama yake ni muongo, angehamia kwa kanga afunzwe kuruka na kupaa. Akaleweshwa mahaba, akasahau ahadi ya kufunzwa kupaa. Mama kuku alihakikisha mtoto kifaranga amejaa chakula mdomoni kiasi kwamba asiweze kuuliza juu ya ahadi ya kufunzwa kupaa kama ndege wengine. Ikawa kesho, kesho kutwa mtondo ikazaa ujana, kisha kifaranga akawa mkubwa, huku asiyekuwa na uwezo kuruka na kupaa kwa mbawa zake. Sio kama tunasukumana kuonyesha tunataka kujua mmefika wapi, ila tunatamani kujua ujenzi unaanza lini. Ilikuwa ni simulizi nzuri ya 50 kwa 50 yenye umilele. Kisha tukapiga makofi mazito tukisema potelea Mbali, hata kama wamepigwa, ila uwanja ni jambo la muhimu sana, maana hata ikiwa 20 kwa 80 au 80 sio wote, wengi wanataka furaha tu na kumfunga mtani. Ukurasa wa mbele ukaandikwa kichwa cha habari, uwanja unaanza kesho. Je, kesho imekuwa ya kuku aliyeshindwa kumwandaa kijana wake na kumfunza kupaa mpaka sasa? Uko mzima uko jaalani kuparua umefunza na wote. Vibali vitakiwavyo ni vingi na sio kila mmoja anaweza kuvijua. Taarifa ya tumefikia wapi ni muhimu kuliko kutengeneza supplies isiyofika. Wakichoka kuvumilia wataoje, na wakikosa majibu wataamua, na kura zitawagawanya. Tutapata makundi mawili, siasa zitapata nguvu, muda utafika, uwanja tutauona. Kwa nini mfike huko? Kwenye ujenzi wa kikosi bora na ushindi wa makombe, msisahau ahadi nzito, maana tuna karibu ya kushinda ubingwa. Hautawasaulisha hadi utakuwa hapo kwenye ubingwa sawa, ila ni muongo, mbona ameshindwa kutujengea uwanja? Ni mawazo yangu finyu. Kwenye ulimwengu wa habari nyingi, ukweli unauzwa kwa gharama kubwa sana na unasambaa kwa spidi ya kobe, ila uongo upo sokoni tayari, mzalishaji uko makini. Imefikia wapi ndilo swali. Shauku imeshinda subira. Hatuna sababu ya kwenda pole, maana tumeshajikwaa sana. Hatuna kucha hata moja, miaka 4, michoro mitatu, mikutano mitano, mikataba usiseme, uwanja ulipo hatujui umefikia wapi au umekwama, ili kila mmoja ajue. Kama kifaranga angejua kuwa mama yake ni muongo, angehamia kwa kanga afunzwe kuruka na kupaa. Akaleweshwa mahaba, akasahau ahadi ya kufunzwa kupaa. Mama kuku alihakikisha mtoto kifaranga amejaa chakula mdomoni kiasi kwamba asiweze kuuliza juu ya ahadi ya kufunzwa kupaa kama ndege wengine. Ikawa kesho, kesho kutwa mtondo, ikazaa ujana, kisha kifaranga akawa mkubwa, huku asiyekuwa na uwezo kuruka na kupaa kwa mbawa zake. Sio kama tunasukumana kuonyesha tunataka kujua mmefika wapi, ila tunatamani kujua ujenzi unaanza lini. Ilikuwa ni simulizi nzuri ya 50 kwa 50 yenye umilele. Kisha tukapiga makofi mazito tukisema potelea mbali, hata kama wamepigwa, ila uwanja ni jambo la muhimu sana, maana hata ikiwa 20 kwa 80 au 80 sio wote, wengi wanataka furaha tu na kumfunga mtani. Ukurasa wa mbele ukaandikwa kichwa cha habari, uwanja unaanza kesho. Je, kesho imekuwa ya kuku aliyeshindwa kumwandaa kijana wake na kumfunza kupaa mpaka sasa? Uko mzima uko jaalani kuparua umefunza na wote. Vibali vitakiwavyo ni vingi na sio kila mmoja anaweza kuvijua. Taarifa ya tumefikia wapi ni muhimu kuliko kutengeneza supplies isiyofika. Wakichoka kuvumilia wataoje, na wakikosa majibu wataamua, na kura zitawagawanya. Tutapata makundi mawili, siasa zitapata nguvu, muda utafika, uwanja tutauona. Kwa nini mfike huko? Kwenye ujenzi wa kikosi bora na ushindi wa makombe, msisahau ahadi nzito, maana tuna karibu ya kushinda ubingwa. Hautawasaulisha hadi utakuwa hapo kwenye ubingwa sawa, ila ni muongo, mbona ameshindwa kutujengea uwanja? Ni mawazo yangu finyu. Kwenye ulimwengu wa habari nyingi, ukweli unauzwa kwa gharama kubwa sana na unasambaa kwa spidi ya kobe, ila uongo upo sokoni tayari, mzalishaji uko makini. Imefikia wapi ndilo swali. Shauku imeshinda subira. Hatuna sababu ya kwenda pole, maana tumeshajikwaa sana. Hatuna kucha hata moja, miaka 4, michoro mitatu, mikutano mitano, mikataba usiseme, uwanja ulipo hatujui umefikia wapi au umekwama, ili kila mmoja ajue.